Mshukuru tukimwambia asante. We give him praise, we give him glory, we give him honor. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe, nakupenda Baba yangu.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Wangu leo,
Nani kama wewe, nakupenda.
nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo. Nani kama wewe Baba yangu, nakupenda Baba yangu.
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Nani
Nani kama wewe, nakupenda.
unauliza nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Baba wangu leo, nani kama wewe Baba?
Nani kama wewe, nakupenda.
Kwa kweli nauliza nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Ni nani Baba leo? Nani kama wewe?
Nani kama wewe, nakupenda.
Kwa kweli nauliza nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Inua mikono, inua mikono wangu leo, nani kama wewe?
Nani kama wewe, nakupenda.
Kweli nauliza nani?
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Ni nani Baba leo?
Nani kama wewe, nakupenda.
Nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Yesu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna. Kwa kweli nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna. Kweli nani kama wewe Mtakatifu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna. Hakuna. Kweli nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana,
Hakuna. Mwenye uwezo kama wako Baba?
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna. Mwenye neema kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna. Inua mikono, mwambie Bwana, hakuna, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Baba, hakuna, hakuna. No other God like you. No other God, Lord, like you. No other God.
Yesu,
No other God, Lord, like you.
shukuru Bwana, twakuinua Bwana Yesu, hakuna wa kulinganishwa na wewe Bwana, hakuna Yesu kama wewe.
No other God like you. Ay, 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 ay. No other God like you.
Dai hakika tunakuinua Bwana. Nasema ni asante Yesu kwa upendo uliotupenda Bwana. Sema ni asante Yesu kwa huruma nyingi ulizotupa Yesu. Asante kwa mwana wako Yesu Kristo Bwana. Asante Yesu wewe. Asante Bwana Yesu wewe. Asante Yesu wewe.
Mungu, Mungu unaweza, wastahili, wastahili. Moyo wangu wa kutamani Baba yangu, najua unaweza.
Unaweza. Nalo Yesu na
Urakabo shalababo rekababo zedededede yana na masedededebo shalaba.
unaweza mambo yote Bwana, hakuna jambo likushindalo Yesu. Waweza yote mtetezi wetu, waweza yote jemedari wa vita, waweza yote we Yesu kimbilio letu.
We honor you, Lord. We honor you, King of Glory. Kila mtu inua mikono, inua mikono, mwambie Bwana, najua unaweza, najua unaweza.
Hakuna jambo lolote kwako Yesu likushindalo. Yote yote ni wewe Yesu, yote yote unaweza Yesu wangu.
Somebody worship him, worship him, worship him. Ayababo shalalalala.
Asante Yesu kwa kutuwezesha Bwana.
Rekabo shalalalaba.
Nasema ni asante Bwana,
Rekabo shalalalaba zedede. Yana na masededebo.
sema ni asante Yesu, sema Yesu asante.
Urakababo zebedebede.
Yote Bwana.
Worship you, Lord. We worship you, Lord. We worship you, King of Glory. Thank you for the gift of your Son, Jesus. Thank you for the gift of your Son, Jesus. Thank you for your Son. Mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante kwa ajili ya kumtuma Yesu, kwa ajili ya kumtuma mwanae Yesu Kristo.
Yesu King of Kings, wewe unaweza, natosha Yesu.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante.
Nimeona wema wako,
Nimeona fadhili zako
Baba, nasema asante.
Baba, nimeona wema wako Baba, fadhili zako Baba,
Nimeona nimeona nasema asante.
kweli nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, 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 Bwana. Oh, nimeona wema wako, fadhili zako Baba,
Nimeona nasema asante.
Oh, asante,
Asante,
wewe ni mwema, asante Baba,
nasema
oh, asante,
asante,
wewe ni mwema, asante. Asante,
asante,
wewe ni mwema, asante. Oh.
asante, nasema asante.
Mtu ainue mikono tu amwambie Bwana asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako kuu. Asante Mungu uliye hai, asante, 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 asante. We thank you, Lord, we thank you, Jesus, we honor you, King of Glory. Hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Muumba wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, ambaye umetujalia neema kubwa namna hii. We lift our hands before you and we worship you, Lord. Kama si wewe Mungu hatungesimama leo. Kama si wewe Mungu hatungeishi, hatungefika leo. We have come to return all the glory and honor to you. Thank you for the gift of salvation through our Lord Jesus Christ. Thank you for the gift of life. Thank you, Lord, for the gift of life. Thank you. We thank you, Father. We honor you. We give you praise and glory. Sante Mungu kwa ibada hii. Naiweka ibada hii mbele zako, waliomo hapa na wale wanaokuja kwa pamoja, Mungu tukakuone. Sherehe yote hii ya kuzaliwa kwa mwanao Yesu ikawe ni sherehe ya ushindi kwetu. We love you, we worship you and we honor you. In Jesus' name we worship. Na mtu mmoja aseme amen. Na tumpatie Bwana Yesu sadaka nzuri ya makofi tu ya heshima. Haleluya. Hiyo makofi ni kidogo sana. Let's appreciate the Lord kwa makofi mazuri. Haleluya. Amen. Haleluya. Geukia watu wawili watatu, wasalimie, waambie happy Christmas, happy, happy Merry Christmas to you. Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas to you. Merry Christmas. Happy that the Lord Jesus, Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa. We are happy. We are happy that our Lord Jesus, we are celebrating his birth. Hallelujah. You may be seated. Wale wako kule mbali, wale wako kule mbali wanaweza kasongea, utafute mahali pazuri pa kuketi. My sound is not good. My sound is not good. Thank you wale wanakaribia. Mungu abariki. Thank you for coming tonight. Ni usiku wa kushukuru Mungu pamoja, na nashukuru kwa ajili yenu nyote ambao mmepatikana. Ninaelewa kwamba kuna wengi ambao wamesafiri, lakini nashukuru Mungu kila wakati kuna kuanga na wale tunaita remnants, wale wa kuchunga na kulinda madhabahu. Karibuni sana. This is our night. It's an eve. Christmas Day is Eve, na ni usiku muhimu sana. Leo na kesho ni mojawapo ya siku ambayo in our Christian calendar ni siku muhimu sana. It's a very special day. Sio kama siku zingine za kawaida. No. Christmas is a special day, na ni siku ambayo we come to celebrate the birth of our Savior, our Lord Jesus Christ. Na ni siku muhimu kwa sababu kama Yesu hangezaliwa, basi wokovu ambao tuko nao haungepatikana. Najua there is a lot of debate kuhusu ikiwa ni tarehe 25 ama ilikuwa ni siku gani. Watu wengi wameweka siasa nyingi kuhusiana na siku hiyo, na ni sawa tu kwa sababu kuna watu hutafuta mahali pa wa kuleta debate, lakini ukweli ambao hatuwezi tukaignore ni kwamba Yesu alizaliwa. Na kwa hivyo mtu akikuingiza kwa debate ya siku, usiishi ukishindana naye, because the truth cannot be hidden, ya kwamba Jesus was born, and that is what we are celebrating. Nilienda mahali on Monday kuombea familia moja, na nikakuta mama yao mzazi ako na 95 years old, na baba yao alifariki, Na nikauliza baba naye alifariki akiwa na miaka mingapi? Akaniambia hatujui miaka ya baba. Wakati alifariki tulijaribu kuuliza uliza watu wa rika yake. Hata hii ya mama nakwambia ni ile tunafikiria, kwa sababu watu wa rika yake hawako na wakati huo hawakuwa na vitambulisho. Nikamwambia ni sawa, kitu ambacho tunashukuru ni kwamba alizaliwa na yuko na ni huyu na ni evidence kwamba alizaliwa. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa habari ya Kristo Yesu. Kuna maswali mengi, kama ni tarehe 25, kama ni tarehe ngapi, hiyo yote iko na watu wanazungumuza, but the reality kama hiyo nimekuambia ni kwamba Yesu alizaliwa and the evidence is there that he was born. Mimi nimeenda Israel by the grace of God. Nimeenda Israel, the nation, mahali alizaliwa. Nimeenda Bethlehem, nimeenda Nazareth, nimeenda mpaka kwa kaburi pale alizikwa. So nahubiri hii nikiwa na hiyo background knowledge. Nimekuwa huko, nikaoneshwa, nikaelezewa na nikathibitisha kwamba kweli alizaliwa. Nazareth iko, Bethlehem iko, na hizo sites zimekuwa preserved. So our focus katika Krismasi hii ni muhimu sana tuelekeze mahali pa kujua umuhimu wa kuzaliwa kwa Yesu ni kitu gani. Why are we celebrating the birth of Jesus? Yesu hakuishi miaka mingi. Kulingana na theology aliishi 3.5 years. Lakini huyu mtu aliyeishi miaka mitatu na nusu, impact yake kwa maisha cannot be ignored. There is a life that he lived, na hii maisha hata kama ilikuwa mafupi, lakini aliweka impact isiyo ya kawaida ya kwamba zaidi ya miaka 1000 imeisha, lakini mpaka wa leo hivi tunapoongea, the whole world is celebrating his birth. That means lazima kuwe kulikuwa na kitu kwake kisicho cha kawaida. There must be something about him, maana kuna watu hufa, wanazaliwa, wanaishi, wanakufa na wanasahaulika, na hakuna mtu anakumbuka mambo yao. Lakini there is something about Jesus ya kwamba dunia haiwezi kampuuza. Watu wamejaribu kuja na theology nyingi, wamejaribu kupigana na Ukristo, wamejaribu kupinga, watu wamejaribu, lakini hawajawahi kufaulu kuzima kile Yesu alikuja kufanya. So as we celebrate this Christmas, it is good to know why we are celebrating. Na huyu tunayemcelebrate ni nani na alifanya nini? Because as we speak now, kuna watu ambao wana celebrate na wengi wana celebrate mtu wasiyemjua. Na kwa hivyo wana celebrate vibaya, wana celebrate kwa njia isiyo. Kuna watu wamepanga masherehe, wamepanga vile watakunywa, wamepanga vile watalewa, wamepanga mambo mengi. Wengine kwao siku hii ni siku ya party, ni siku tu ya kukula na kukunywa na kuvaa mavazi mazuri, which may not be bad. Lakini it is important wakati tunapo celebrate tuelewe with the revelation what it means to us. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza celebrate birthday ya mtu na hayuko. Watu wanaweza sherekea, washangilie, waseme hii ni Christmas, tunasherekea Yesu, na wakute mwenye hiyo sherehe hata hayuko kwa hiyo sherehe. Maana focus ya hiyo sherehe waliignore mwenye sherehe. So as we celebrate usiku wa leo, it is important to understand why na huyu Yesu alikuja kufanya nini, na wakati huu wa Krismasi, what are we supposed to do? Praise the name of the living God.
Wacha nisome kitabu cha Luka mlango wa 2 mstari wa 10. Luke chapter number 2 verse number 10. Kabla niseme hayo, niseme tu kwamba tumebakisha siku kiasi tuvuke mwaka. By the grace of God, kuanza mwaka na kumaliza sio jambo ndogo. Mpaka saa hii, juzi nimeamuka naombea barabara, namwambia Mungu hifadhi watu wako, because you can realize ya kwamba ajali zimeanza tena hizi dakika za mwisho mwisho. So kuna watu wameanza mwaka vizuri sana, na dakika ya mwisho mtu anaenda kwao, sasa anakufia barabarani ama kwa njia yote ile. So kuanza mwaka na kumaliza mwaka, it is by the grace of God. Kuna mambo mengi Mungu ametuepusha nayo hatukujua. Mengine yalikuwa yatuue, Mungu akazuia. Na watu wengine, mengine umepitia, hata umeona na umepitia, lakini Mungu akakuokoa nayo. So when we finish the year, the first thing unastahili kufanya ni kuwa na moyo wa shukrani. Moyo wa shukrani, kumwambia Mungu asante. Unaweza ukawa huna mambo makubwa, mambo ambayo maybe ulitaka, lakini you have to appreciate God for the gift of life. Maisha, kuishi hivi. It is a precious thing, kupata uhai tu hii. People are fighting for their lives. Kuna watu wako hospitalini, wako kwa oxygen, wengine wako nyumbani, they are fighting for their lives. Wanaomba tu Mungu aishi, hata wasipate gari, hata wasipate nyumba, wanamwambia tu Mungu niongezee maisha, niishi. So number one, as we close the year, it is good to have time, na hiyo masaa utakayopata, hata mengine tutatumia leo, upate nafasi tu ya kushukuru Mungu. Krismasi nimekuambia watu sherekea, watu nunua nguo, watu nunua chakula. Apart from hiyo mambo yote, have time ya kushukuru Mungu. Number two, mwaka unapomalizika, you must have time kureflect kwa maisha yako. Macompanies nyingi mwaka ukiisha wanakuanga na kitu inaitwa end year financial results. Wanaangalia hiyo company yote. Hata wengine mko hapa, mko kwa chama, najua mulienda mukakaa mukapiga mahesabu mukagawanya pesa. Wengine mtagawanya wiki hii labda, lakini sasa hii najua mmegawanya. Mulikaa chini mukapiga mahesabu, treasurer akakaa na kitabu, mukapiga mukaangalia mahesabu na alafu mukagawanya pesa. Na wewe as a person, mwaka unapoisha ni vizuri kukaa chini na kitabu, labda physical ama kwa ndani yako, upige mahesabu mwaka huu, uangalie balance sheet yako, mahali ulipata hasara na mahali ulipata faida. Companies zinafanya hivyo, ndio mwaka unapoingia mpya wazibe mashimo mahali kulileta hasara kwa hiyo biashara yao, ndio wasifanye kazi ya hasara mwaka ukivuka. Hata Kenya, nchi hii, kuna mtu anaitwa auditor, Auditor General. Yeye anakagua vitabu vya serikali, ndio wanatuambianga hapa pesa ilitumika vibaya, hapa sijui nini. Na wewe na mimi, kabla uvuke mwaka, na kushauri, ukitaka mwaka wa 2026 uwe tofauti na 2025, have time, kaa chini, piga mahesabu, angalia mwaka huu, angalia mahali ulifanya vizuri, mahali ulifanya vibaya, mahali ulipata hasara. Wakati utakapoona hiyo, mwaka ukianza, utajua mahali pa kurekebisha. Kuna watu walirekebisha maisha yao, na walirekebishaje? Walifanya mahesabu, wakakaa chini, mtu akajiambia 2025 marafiki wabaya wameniletea hasara, na anasema ninapoingia 2026 sitaki marafiki wabaya hawa, wameniharibia maisha. Kuna watu wamekaa wakapiga mahesabu, wanajiambia 2025 maombi yangu haikuwa sawa, ibada zangu ziliharibika.
Kuna kijana moja kwa Biblia, Luka 15, anaitwa the prodigal son. The prodigal son, maisha yake ilienda hivi chini, kutoka juu akateremuka akateremuka mpaka akafika kwa nguruwe hapo. Siku moja akakaa akapiga mahesabu, akaaudit maisha yake na akajiambia hivi, mimi niko hapa, nakaa hapa na baba yangu, wafanyikazi wake wanakula vizuri kuniliko. Hiyo ni mahesabu alikuwa anapiga. Akasema na mimi naishi hii maisha magumu, na akajiambia najua kile nitafanya, nitaondoka niende kwa baba yangu na nimwambie baba, nimekosa mbele zako na mbele za mbingu, sistahili kuitwa tena mwanao. Hiyo ni mahesabu hiyo. Sasa watu wengi wanazunguka maisha ile ile kwa sababu hawana mahesabu. Hajui mwaka huu ni nini ilikula maisha yake, ni nini ilizuia maisha yake, ni nini ilifanya hawezi endelea. Angalia maisha yako upande wa Mungu ulifanyaje? Did you grow spiritually? Unajipima, unajiuliza, nimeongeza hata ka scripture kamoja, nimeongeza maisha ya kiroho. Ukishatoka hapo kiroho unarudi kwa physical. Kwa physical na mimi maendeleo yangu kimwanadamu, maana kuna yako na kuna ya Mungu. Mpaka ujipime uangalie, am I nasonga ama nimekwamia pale? Bwana Yesu asifiwe. So lazima ufanye hiyo mahesabu ndio uingie kwa mwaka mpya na mambo ya kufanya. Unaona ile tunaita New Year resolution. Kuna watu wanafanya New Year resolutions bila mahesabu, maana hawajui kule hasara ilikuja na kule walipata faida. Na kuna mambo ya kufanya, na hayo ndio ninakushauri mwaka unapovuka, look back at your past, see what you can learn from it. Angalia 2025, what can I learn from 2025? Kama mimi kama mchungaji nimeonaona. Sasa kuna siku tatu zimebaki hapo mbele, 29, 30 na 31. Mimi naingia kwa maombi, mimi naingia kwa fasting, nisivuke na carry over, nisibebe mzigo wa 2025 nivuke nao 2026. Siku ya 31st tutakuwa na crossover hapa. Hiyo siku kama mtu hajafanya mahesabu, tutapiga tu vigelegele na mtu aondoke na ni vigelegele alipiga. Lakini mtu mwerevu hizi siku, ndio maana tumepunguza ibada. Hatutakuwa na ibada hata wiki hii, I think ni hii tumekuwa nayo. So utakuwa na siku zako za kukaa chini, kalamu na karatasi, uandike mwaka huu nimeenda hivi. Alafu kabla tukuje 31st, chukua hata siku moja, pambana na mambo fulani, ongea nayo, iambie kabla nivuke, sitaki nivuke na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakupa hekima. Ukifanya hivyo, mtumishi wa Mungu, next year you'll be happy. Utarudi hapo useme, Bishop, nimeona change kwa maisha yangu. Niliona mahali kuna kuja shida, hasara yangu imetokea hapa. Maisha yangu ilikuwa ina leak, kuna leakage, kuna leakage. Maombi yangu ilishuka na mambo yangu haikuenda vizuri. So look back. Hii nakupa tuna mapema kwa sababu ni vizuri ukae nayo. Ukitoka hapo naenda unapiga mahesabu, kwa nini maisha yangu mwaka huu hakuna hatua nilipiga? Sasa hii ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Si mtu aseme amen. Naamini Mungu mwaka ujao kutakuwa na mambo makubwa mazuri kwa ajili ya maisha yetu. Tumpe Yesu makofi mazuri ya salamu. Luka 2 mstari wa 10, malaika akamwambia, musiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha, furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mutamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwepo pamoja na huyo malaika, Wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya, na tuendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Ni maandiko marefu. Thank you band, MGC. Leo tumekuwa na band hapa, najua leo wamekuwa wachache sababu kuna sherehe. Let's appreciate them. Tuwapigie makofi vizuri. Na vile inaendelea, naona tutawaadopt. Vile mambo inaendelea, mi naona tu hii maono sijui kama ni ya ukweli. George. Amen. Let's appreciate them once more. Wamekuwa watu wetu sasa. Wamekuwa watu wetu, we love them. Na tunashukuru Mungu kwa kutuunganisha through the leadership yetu ya praise and worship. We thank God for them. Amen. Let's also appreciate our own. Nabii anaheshimiwa kwao pia. Tuko na Gad, tuko na Maureen, tuko na nani Selfa. Tuwapigie makofi mazuri. Tuko na Nancy. Amen. Nimesema nikitangulia ya kwamba Christmas ni ibada muhimu sana. It is the strength of our salvation. Ndiye nguvu na ndiye pila ya wokovu wetu. Na ndio ya appreciate mambo ya kuzaliwa kwa Yesu. Labda nikupe historia ya Biblia kidogo, nikuelezee ya kwamba ndio Yesu aje, kuna mambo kadha wa kadha yalifanyika huko nyuma, ikiwa ni njia mojawapo ya Mungu kutafuta njia ya kumpatia mwanadamu msaada. Unaelewa kwamba Mungu alipoumba ulimwengu wakati wa Adamu na Hawa, Mungu alipowaweka kwa shamba, kuna maagizo Mungu aliwapatia kuhusiana na mti mmoja uliokuwa pale shambani ambao ulikuwa mti wa knowledge, wa ufahamu, hiyo hekima, na hawakuruhusiwa kuiguza. Lakini ikawa ngumu sana kwa mwanadamu huyu kutii hayo maagizo, wakaanguka kwa sababu walienda wakakula ile tunda. From that day Mungu akawa anatafuta njia ya kuokoa au kurestore mwanadamu arudi katika ushirika waliokuwa nao, because wakati walipokula matunda, relationship ya mwanadamu na Mungu ikakatika hapo. Mungu akaja shambani, maandiko yanasema akitafuta Adamu. Adamu alikuwa amejificha kwa sababu alisema niko uchi. Uchi ni kumaanisha aligundua kwamba covering ya Mungu iliyomfunika, hiyo covering iliondoka. So Mungu pale shambani akachukua mnyama akachinja, akawatengenezea nguo, akawavisha. It was a sign and a way. Mungu alikuwa anatafuta kitu kinaweza kikafunika hiyo makosa, kikafunika dhambi yao, lakini hakikuwezekana. So ikaja ya kwamba baada ya hayo Mungu kupitia sasa priesthood akaanzisha ukuhani, ya kwamba makuhani Walikuwa wanachukua kondoo wanaenda nayo mbele za Mungu kuwakilisha watu, na mtu anakuja na kondoo mbili, moja ya kutafuta kibali na ya pili ilikuwa ni ya dhambi. Unakuja unaweka mkono kwa kondoo au mbuzi wako na unatubu dhambi zako, hiyo inaenda inatupwa msituni. Kuna watu mmesikia mtu akisema usinitumie kama scapegoat. Scapegoat ni hiyo mbuzi ilikuwa inatumika kwa dhambi. Ukishatubu inachukuliwa inatupwa kule kwenye nyika. Alafu ingine unachinja iwe ni sadaka ya kutafuta sasa ushirika na kibali. But the Bible says ya kwamba the sacrifices of bulls and goats haikuweza tena kutoa dhambi because watu waliendelea kufanya dhambi. Mungu bado akawa anatafuta njia kuokoa mwanadamu. Na kuelezea hii ndio appreciate kile Yesu alikuja kufanya. Unakumbuka kule Misri wakati walipohitajika kutoka, Mungu aliinstitute hiyo. It was a shadow, ilikuwa mfano wa kile ambacho Mungu alitaka kufanya kuokoa wanadamu. Wakachinja kondoo, wakaweka damu pale kwenye miimo na kizingiti cha juu ya milango. Kifo hakikuingia pale mahali kondoo alichinjwa. Lakini hii yote the Bible says haikuwezekana kuokoa mwanadamu na kuregesha ushirika ule ambao ulikuweko. That is why the Bible says Mungu kwa kuupenda ulimwengu, John 3:16, for God so loved the world. Maandiko nasema akaamua kutoa sasa mwanaye Yesu Kristo aje atoe sadaka yeye mwenyewe once and for all, ili kuondoke mambo ya mbuzi, kuondoke mambo ya kondoo. Ndio maana Yohana alipomuona wakati wa ubatizo akasema, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu ajaye kwa ajili ya kufilia ulimwengu. So he was a lamb of God. Alikuwa mwana-kondoo, alichukua nafasi ya kondoo zile zilikuwa zinatolewa na wana wa Israeli pale mwanzo. Akachukua nafasi hiyo, akakubali kuchinjwa as a sacrifice kwa ajili yetu. Hivi tumekuja hapa, ungekuwa umebeba kondoo mbili ama mbuzi mbili, ndio ukuje uingie kwa ibada. Kwanza tunapokea kule, hata ibada uingii. Kuna kuhani anakaa pale anaangalia kondoo yako na nini, hiyo ya kutubu dhambi unatubu. Ukishatubu inapewa mtu anaenda nayo msituni na wachwa huko. Iliaminika kwamba inachukua dhambi zako as you confess. Nataka uone system vile iliingia, ya kwamba ulipokuwa ukikiri dhambi juu ya huyo kondoo ama mbuzi, iliaminika umetransfer. That is actually what Jesus came to do. Yesu alikuja kubeba dhambi zetu. Wakati mmoja nilitumia mfano nikasema, kuna mtu anaweza akawa hapa Kenya ameua ama amefanya makosa, anashikwa, anapelekwa kotini. Wakati akiwa kotini anapatikana na hatia. Now, koti ya Kenya hairuhusu hiyo, lakini natumia mfano hiyo ndio uone what happened, ya kwamba ni kama mtu amepelekwa kwa koti, amepatikana na hatia, evidence iko, na anakubali makosa yake, anasema mimi ni kweli nilifanya hivyo. Yesu kile alifanya wakati unapitishiwa sentence ya kwamba sasa wewe unyongwe kwa sababu ya hiyo umefanya, Yesu akasema mwacheni huyo aende, mimi ninyongwe mahali pake. That is what Jesus came to do. Alikuja kuchukua nafasi yetu, mahali ulistahili wewe na mimi. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. We were condemned to die. Katika dhambi kuna kifo. Lakini Yesu akakubali kubeba hiyo. Akasema badala ya hawa wakufe, wacha mimi nikufe kwa ajili yao. And the Bible says, ili kila mwaminie kwa ile kazi aliyoifanya msalabani, maandiko yanasema awe na uzima wa milele. Ukielewa haya ninayokufundisha leo, utadhamini ile kazi Yesu alifanya na utaheshimu wokovu, kwa sababu yale Yesu alipitia, alipitia kwa sababu yetu. Yale Yesu alikuja kufanya, alikuja kufanya kwa sababu yetu. So when we celebrate the birth of Christ, we are celebrating the love of God. Mungu hakutaka wanadamu waangamie. Mungu hakutaka wanadamu waangamie. Angesema wacha nifutane na mambo ya wanadamu, niondoke kwa hiyo. Lakini upendo, love, for he loved the world that he gave. Akasema wacha huyu aende afanye hiyo kazi ya kuokoa wanadamu. So as we celebrate the Christmas, we are celebrating the fact that God loved the world so much. Hebu nitafutie 1 John chapter 4 verse 10, that he gave his only son to come and die for us, to rescue us kutoka kwa mikono ya shetani. Inasema hili ndilo pendo. This is love. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu, wengine wetu tuko hapa. Yale mambo ambayo tulikuwa tunafanya na Yesu akaja akatuokoa, hiyo ndio inaonesha love ya Mungu, ya kwamba hakuangalia makosa yetu. Inasema na hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Not that we loved God. That's why wokovu, maandiko yanasema hatukupata kwa matendo yetu mazuri. It is by the grace of God. We are saved by grace through faith. Tumeokolewa kwa neema kupitia imani. Ni neema. Neema ya Mungu ndiyo ilitutafuta, ikakuta mwingine kule, ikakuta mwingine kwa maisha ya dhambi, ikakuta mwingine pale. Mungu hakuangalia matendo yetu, neema yake ilitufunika na upendo wake ukatufikia mahali ambapo hakuna mtu angetufikia. Kuna watu kama ni watu wangekuwa wanachagua, wanasema tuokoe huyu, tuokoe huyu. Kuna watu hatungeokolewa kwa sababu already kwa mahesabu ya watu hatukustahili. Lakini maandiko yanasema not us that loved him. So wakati wowote unasema napenda Mungu, napenda Yesu, usisahau kwanza ni yeye alikupenda. Amen. That is why hata ukiwa chini namna gani katika hali za maisha, umeanguka kabisa, bado unaweza ukajua kuna Mungu anayenipenda ambaye haniangalii vile nikiwa chini. Paulo anasemaje? Anasema mimi ndiye mdogo, sistahili kuitwa hata mtume, kwa sababu niliua nikaliudhi kanisa. Lakini anasema Mungu alionyesha upendo wake mwingi na uvumilivu wake, ya kwamba mimi nikiwa mbaya hivyo akanichagua kuwa mtume. I'm telling us the truth. Salvation is the way utajua kama kweli Mungu alipenda wanadamu, because aligharamikia watu wasiostahili. Aligharamikia watu ambao hawakustahili. Sisi hapa hatukustahili. Haleluya.
So Jesus came as a show of God's love for mankind. Na alikuja kutuokoa kutoka kwa dhambi zetu. Maana Adamu na Hawa walituuza kwa mikono ya shetani. Hawakujua wao, lakini kile walifanya ilikuwa transaction kiroho, wakatuuza kwa mikono ya shetani. So as we celebrate Christmas, our focus ni upendo wa Mungu ambaye ilimfanya akamtoa mwanaye. Biblia inauliza, what manner of love is this? Ya kwamba mtu anakubali kukufia wengine. What manner of love is this? Ni upendo wa aina gani ya mtu kukubali kuwakufia wengine? Tena inauliza ati unaweza ukakubali kukufia mtu mzuri. Mimi nimeona watu wanakufia mtu, wanasiasa wanasema huyu mtu ni mzuri, hata kama ni kupigwa risasi tupigwe. Lakini hapa maandiko yanauliza ni aina gani ya upendo hii ambayo mtu anakubali kukufia watu wabaya? Mtu unajua huyu alikuwa mwizi, huyu alikuwa hivi, na bado unakubali kwenda msalabani na unakubali kufa kwa ajili yake. That is the love of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So hii Krismasi kwako na kwangu iwe ni opportunity ya kuona Mungu katika upendo wake. Ufikirie hiyo, useme, yani Yesu alikubali. Maandiko yanasema aliwacha barabara za dhahabu. Alikuwa yu namna wa Mungu na akaona hiyo sio kitu ya kushikamana nayo. That's what the Bible says. He was in the form of God. He's a Godhead. Na akaona hiyo si kitu ya kushikamana nayo. Yesu ati akanyenyekea, akashuka kutoka mbinguni, akavaa wanadamu na akaja hapa dunia. That is the love of God. That's the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja na mtu hapa. So we are celebrating the love of God. Mungu anakupenda pamoja na matatizo yako yote na shida zako zote, pamoja na hali ile yote uko nayo. Christmas is a story of love. Praise the name of the living God. Na kuna mambo kama 6 7 ambayo Yesu alikuja kutupatia. Bwana Yesu asifiwe. Mambo 6 mambo 7 Yesu alikuja kutupatia. Haya mambo ni muhimu yajue, uyatilie manani. Number 1, Jesus came to give us direction. He came to give us direction. Maandiko inasema maneno yake mwenyewe, Yesu anasema, I am the way, the truth and the life. Mimi ndiye njia. He is the way. Tulikuwa tumepotea njia, tunaenda kwa kuzimu. Tulikuwa tuko kwa barabara ya shetani, tunapelekwa mbio na shetani. Lakini Yesu alipokuja, that's why kuna watu wanakuambia mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa hivi, lakini sasa nilibadilisha mwelekeo. Nani alikubadilishia mwelekeo? Yesu. Nilikuwa mwizi, lakini sasa mimi siibi. Nilikuwa nafanya hivi. Jesus came to give us direction. Maisha yako mahali ilipotea mwelekeo, Yesu anasema I am the way, mimi ndiye njia, na naweza kubadilisha maisha yako nikuelekeze direction ya baraka. So Jesus, number one, he came to give us direction. Kuna wengine tulikuwa tumeenda kuzimu, barabara yetu ni hiyo, tunaelekea kuzimu, but he came to give us direction ya kwenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Are you happy uliokolewa? Maana ilianza na kuzaliwa. Kama angezaliwa kungekuwa na Mwokozi. So he came to give us direction. So kama uko hapa, maisha yako haina direction. Maisha yako haina direction. Kama uko hapa, unastahili kujua na kuomba Mungu. Mwambie mpati. I always pray this prayer. Namwambia, oh Mungu, give my life direction. Give my ministry direction. Huduma yangu ipate mwelekeo.
Because Jesus came to give us direction. Number two, Jesus came to give us solution to our challenges and problems. Jesus came to give us solution. Jawabu. Yesu ni jawabu. Wale wanaoteseka, nimeona hapa si mara moja, si mara mbili, watu wanakuja ni wagonjwa, wanapona hapa. Solution. Nimeona hapa watu wanakuja wako na attacks. When they come here they receive solution. So Jesus is a solution to our problems. Anasemaje? Matthew 11:28, njooni kwangu nyote mnao sumbuka na wenye kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitafanya nini? Nitawapumzisha. So when you have a challenge, watu wa Mungu, this thing is real. Nawaambia ukweli. Sometimes watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unaweza mtegemea Yesu mpaka upate solution ya shida yako. Unaweza mwambia Mungu, nahitaji solution hapa, nahitaji jawabu, nimekwama, sijui nitafanyaje. Anasema nitawapumzisha na mizigo yao. So Jesus came to give a solution. Mimi nimekushuhudia hiyo miaka hiyo, nilikuwa ninasumbuka na kifua, nikaenda nikaombewa tu, kitu ilishinda Aga Khan. Walinipa madawa wakasema hii hatujui. Mimi nikaenda nikainua mkono. Mimi hata niliombewa kuokoka, nikampokea Yesu akaingia ndani. Alipoingia ndani, hivyo ndio shida ilienda. So if you are here, you have a challenge. Uelewe Yesu alikuja kupambana na hiyo challenge. Usipambane peke yako. Mtu aseme amen. Number 3, Yesu alikuja kutupatia funguo. Hii funguo unaweza ukaitumia kufungua baraka. Hii funguo unaweza ukatumia. That is why anasema at my name every knee shall bow. Lakini Revelation 3 verse number 7, Yesu alikuja na funguo ya kufungua baraka, ya kufungua maisha, whatever you need unataka kufungua. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, huyo ni Yesu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenyewe kufungua wala hapana awezaye kufunga, naye akifunga hapana awezaye kufungua. He has the key. Akona funguo ya kufungua kile unahitaji, kufungua baraka. Kuna watu waliokoka hawakuwa na kitu na chochote, lakini kwa jina la Yesu Mungu akawapatia hiyo funguo ya kufungua. Maandiko yanasema kile utafunga hapa kimefungwa mbinguni, lakini kwa jina la Yesu. Matthew 18:18. So ukianza kuomba useme in the name of Jesus, nafungua ndoa yangu, nafungua kazi yangu, hiyo jina ni funguo. Hiyo jina ni funguo. Na nimewashuhudia hapa vile nilianza kuombea gari. Mimi nilikuwa napata mshahara ya 132. Lakini kaanza kusema mwenye ako na gari yangu, kwa jina la Yesu Kristo nafungua hiyo gari, nafungua hiyo. So Jesus came to give us the key, the key. Number 5, 4. Jesus came to give us hope of life. Tumaini. Tumaini. Wale wamekosa matumaini, Yesu alikuja kutupatia matumaini. Hope, matumaini. Matumaini ni kwamba kama haukujua unaweza pata, Yesu alikuja kwa ajili ya kuleta matumaini, kuambia inawezekana. Maandiko yanasema waambieni. Ukisoma 61 Isaiah anaongea, the Spirit of the Lord is upon me, he has anointed me. One of the eight things Yesu alipakwa mafuta, anasema to heal the broken hearted. To heal. The Spirit of the Lord God is upon me because the Lord has anointed me to preach good tidings. Hiyo ni matumaini to the poor. He has sent me to heal the broken hearted, waliovunjika moyo. Kama uko hapa you are discouraged, mwaka umeisha, umevunjika moyo, Yesu leo, maana amezaliwa, alikuja kufanya nini? Kuwaganga mioyo waliovunjika moyo na kuwaondoa mateka waliofungwa na kufungua magereza. Mtu asikwambia haiwezekani. Kama uko na Yesu inawezekana. Sema amen. Hebu mpe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Nilihubiriwa tu mimi nikaambiwa amini Yesu inawezekana. Sasa hiyo naambiwa hivyo, mimi nafikiria, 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 hii inawezekanaje? Eh? How possible is it? Ndani yangu nilikuwa najiuliza, siku moja mimi kweli naweza kuwa hata na nyumba, siku moja hata mimi naweza kuwa hata na, siku moja najiuliza, is it possible? Mambo mengine niliyokuwa najiuliza is it possible, nimeona. Mimi nilikuwa najiuliza kama naweza panda ndege, naweza enda nchi ya Kenya nje. Nimeenda Israel, nimeenda Egypt, nimeenda Switzerland, nimeenda Austria, nimeenda hizo nimepitia. Nikaenda German. German nilikaa 1 month, mwezi mzima, na nimelipiwa na mtu, na alilipa nikiwa sijamjua. Mi nilimuonea hapo kwa airport akija kunichukua. There is hope for you. Sema amen. Number 5, Jesus came to restore kile shetani alituibia. John 10:10. Jesus came to restore. Kama uko hapo ulipoteza maisha, ulipoteza masomo, ulipoteza whatever, he came. Anasema mwizi haji ila kuiba, kuua na kuharibu. Anasema mimi nilikuja ili wawe na nini? Uzima, tena wawe nao tele tele. Amekuja kurestore kile ambacho adui aliiba. Amen. Na kuna mambo ambayo alikuja kurestore. Ukisoma Revelation 5, honor, power, blessing, authority. Hizo vitu zote ziko Revelation 5. Number 6, Jesus came to give us victory over the devil. Victory over the devil. Victory over the devil. Unasikianga tukiomba tunasema kwa jina la Yesu toka. Toka magonjwa, toka kisirani, toka laana. Mapepo inasema tunaenda, na mtu anakombolewa. Jesus came to give us victory over the devil. Alikuja kutupatia ushindi. Anasema kwa jina langu mtatoa mapepo. Kama hutoi mapepo kuna problem. Unastahili kwa jina la Yesu utoe mapepo. Halo? Nilikuwa mahali jana na nikawa na one of my family member. Na kuna kondoo imekaa karibu sijui ni siku ngapi, mwaka moja na kitu, na haizai. Sasa yeye akaniambia hii kondoo inastahili iombewe. Nikakumbuka, nikaweka kwa kichwa kondoo, kwa jina la Yesu upate mimba. Next year nina hakika hiyo kondoo itakuwa na mtoto. Bwana asifiwe. Aliniambia kabisa, na ni ndugu yangu, aliniambia na hii kondoo ni kondoo kubwa iko na manyoya hivi. Niambia iko na mbegu nzuri lakini haizai. Na ni yangu. Na mimi hata nilisahau. Imekaa. Kaniambia inastahili kuombewa. Na ni kama ilipata upako, maana ilichemua ikatoa makamasi. Ikatoa makamasi, nikajua hapa. Praise the name of the Lord. So Yesu alikuja kutupatia ushindi juu ya nguvu za giza. So you exercise that authority. Tumia hiyo.
Alisema kwa jina langu mtatoa mapepo. Victory, victory over the devil. Sometimes jiwekelee mkono, jitabirie, jinene. Kabla uende kutafuta kaluma, uende utafute Panadol. Unajua wengine mko wepesi sana. Unasikia tu kitu kidogo hivi tayari wewe ndio huyo unanunua Panadol. Zingine jiwekelee mkono, exercise hii authority. Sema amen. Ya mwisho leo tulikuja tukushukuru Mungu pamoja. Ya mwisho, Yesu alikuja kuturudishia ushirika wetu na Mungu. He came to restore our relationship with God. Zamani ulikuwa uwezi wewe kwenda kwa Mungu direct. Jesus came as a bridge between us, kutupatanisha na Mungu. Yesu to restore our relationship. That's why siku ile alipokufa, maandiko yanasema pazia la hekalu lilipasuka mara mbili. Watu wakapata access ya kuingia the holy of the holies. Zamani ulikuwa ukikuja kanisani, kuna sehemu tatu kanisani. Kuna pale nje outer court, kuna hapa ndani inner court, alafu kulikuwa na pazia hapa kwa madhabahu. Hapa ndani ya uingi na hujui na uoni. Nyinyi mlikuwa mnabaki pale na kondoo zako. Tunaangalia, tunakagua, kama iko mbaya tunakurudisha nayo. Kuhani walikuwa nakagua. Hawakuwa wanapokea kondoo yote, kondoo ambayo haina mawaa. Then kuna makuhani, Pastor Fred hapa ndio wanazileta hapa ndani. Hapa ndani kulikuwa na the brazen altar. Hapa ndio kuna chomwa hizo makondoo. Inaitwa sadaka ya kuteketezwa. Ndio harufu ikienda juu kwa Mungu. Hata huko unaweka kiberiti. Nyinyi mnatengeneza, mnachinja nini nini, mnaweka hapo kwa hiyo madhabahu. Moto ilikuwa inatokanga kwa Mungu ikichoma. That's why wakina watoto wa Haruni waliuliwa. They brought strange fire. Strange fire ni kama waliweka kiberiti. Waliona Mungu amechelewa kuleta moto, akawasha kiberiti, nyama ichomeke. So kuna makuhani walikuwa wanakuja hapo, wanatayarisha hizo masacrifices hapo, inachomwa. Alafu huyu kuhani mkuu anaitwa the high priest ndiye anaruhusiwa kuingia hapa patakatifu, na imezungukwa na pazia. Huyu ndiye anaongea na Mungu na anakuja kuambia vile Mungu amesema. Na yeye naye kama ako na dhambi hawezi, atakufa huko ndani. So alikuwa anafungiwa nyororo hapa. Ndio kama wanataka kujua ako hai wanavuta. Akifanya fanya hivi wanajua bado ako hai, anangojea Mungu aongee. Lakini kama avuti wanajua anakufa, na kwa sababu hakuna mtu anaweza ingia, wanamvuta na hiyo kamba ndio wamtoe. It was that serious. Ilikuwa serious hivyo. Lakini leo Yesu alikuja akarudisha hiyo ushirika na Mungu. That's why wewe tu unaweza ingia kwenye kanisa na uite Mungu na anashuka, because there is now a relationship with God. Let's appreciate Jesus for that. Hallelujah. Mambo ngapi hapa nitakwambia? Nikwambie, wakati wowote una celebrate Christmas, kumbuka mambo haya. These are things to remember. Remember this. Number one, every time you celebrate Christmas, remember it is a symbol of the price that was paid for us. Ndio tukue wa Kristo. Kuna gharama ililipwa. Kumbukanga gharama ya Yesu. Wale mumeokoka, usifanye Mungu akatukanwa kwa sababu yako, because hiyo gharama, maandiko yanasema every time unafanya makosa hiyo ya kujua, maandiko yanasema ni kama unamsulubisha Yesu mara ngapi? Mara ya pili msalabani. So every time una celebrate Christmas, remember it is a sacrifice. Hii wokovu ililipiwa gharama. Kumbuka tu. Saa yote tu ukitembea vile unaenda, ukumbuka hii kitu niko nayo, hii maisha ni gharama. Remember it was a sacrifice. Usisahau hiyo. Itakusaidia kuishi na hofu. Number two, every time una celebrate Christmas, kumbuka it is a symbol of love. Hiyo nimesema. Maana kupitia upendo wa Mungu, Mungu alitukujia.
Is a symbol of love. Ni ishara ya ishingi ukikumbuka hiyo. Hii ni upendo ya ajabu. Mungu kupenda mtu kama Bishop Benard. Number 3, remember it is a symbol of obedience, utiifu. Jesus obeyed God to death. Alitii Mungu mpaka dakika mwisho, anasema Baba, kama kikombe hiki inawezekana, ondoa, lakini sio mapenzi yangu, mapenzi yako. Na akakubali kuface msalaba. He went to the cross. So every time una celebrate, remember it's a symbol of obedience. That's why as a believer you must obey. Yesu alitii mpaka kwenye msalaba. Number 4, always remember it's a symbol of humility. A symbol of humility. A symbol of humility. Ni ishara ya unyenyekevu. Jesus humbled himself. Alinyenyekea mpaka msalabani. Mambo matatu tunamaliza. What do I do wakati wa Christmas? Nifanye nini? Number 1, renew your commitment to God. Maana hivyo ndio nataka tuombe. Renew your commitment to God. Wakati wa Christmas kama hii, renew your commitment to God. Mwambie Mungu, mahali nimelegeza, renew that commitment kwako na Mungu. Renew it. Maombi yako iwe ni Mungu, mahali nililegeza, nisaidie. Number 2, nini unastahili kufanya wakati wa Christmas? Return to your first love. Rudi, kumbuka siku ile uliokoka ya kwanza, vile ulipenda Mungu, vile ulikuwa unalia na kuja ibada, natoa machozi, vile ulikuwa unajitolea kwa Mungu. Kuna wengine mumeenda, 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 umefika mahali hiyo upendo imepoa. So wakati tuna celebrate Christmas, kitu cha kufanya ya kwanza, renew your commitment. Number 2, rudi kwa upendo wako wa kwanza, vile ulipenda Mungu. Number 3 ya mwisho, challenge yourself to serve God. Kama Mungu alijitolea kwa ajili yako hivyo, na we jitolee kwa ajili ya Mungu. Mtu mmoja ampatie Bwana Yesu makofi mazuri. So kwa dakika chache, kwa sababu tunarudi leo hapa masaa ya saa tano, saa nne sorry, exactly. Nilikuwa nimesema nitafanya Holy Communion kwa kesha hii, lakini nimesikia ndani yangu tuifanye siku ya Jumapili. Nilikuwa nimeomba na meditate, nikasikia tu Jumapili hii ya mwisho ambayo tunakuja hapa tutafanya Holy Communion pamoja, na itakuwa ni communion ya baraka. So tutaifanya communion Sunday ya mwisho hii ambayo tunakuja kuwa nayo, tumalize mwaka kwa kukunywa damu ya Yesu na kula mwili wa Yesu. So samahani wale mlijipanga kwa ajili ya hiyo, we will do it on Sunday. Na hiyo ibada Jumapili ni muhimu kwa sababu ndio ibada ya kumaliza mwaka kabla tuanze ibada ya mwaka mpya. Tarehe 31 saa 3 kamili tutakuwa hapa, itakuwa ni anointing service. Maandiko yanasema let your head lack no ointment. Kichwa chako usiingie mwaka na kichwa haina mafuta. So 31st tutakuwa na anointing service ya kuvuka mwaka. Lakini leo mchana tayari kumeingia saa 6. Leo tutakuja hapa na ibada ya kushukuru. Tutakuwa na zawadi, wale wako na zawadi ya Krismasi, na Mungu akinisaidia labda nipate tu chupa za maji ama nipate tu mkate moja mbili, tukule na wewe nikubariki. Watu wachache tu labda tushiriki hiyo roho. Wakati wa Krismasi ni wakati wa kupeana. Sijui kama nimesema hiyo, niliruka hiyo. Love for humanity and each other. It's time to give and forgive. Hiyo nilisahau. What do you do wakati wa Krismasi?
Love for humanity and each other. It is a time to give and forgive. Usiondoke kwa hii Krismasi na bado uko na shida na mtu. Give and forgive. Ni wakati wa kupeana. Ukiwa na unga mbili, patia mtu moja. So kwa dakika chache tunakwenda tu kushukuru na kumwambia Mungu asante, then tutaenda kupumzika, turudi hapa mchana na tumwambie Mungu tumeona siku hii na tumwambie asante. So waimbaji, shika sadaka yako ya usiku wa leo, shika sadaka yako nzuri usiku wa leo. We want to worship God with our offerings. Hii ni sadaka muhimu ambayo unastahili kuitoa. Sadaka hii ni ya muhimu sana. Yes, sadaka hii ni ya muhimu sana. So shika sadaka yako nzuri. Shika sadaka yako nzuri. Usimame nayo, bahasha yako ya fungu la kumi. Wale mko nayo kwa simu, namba ndio hiyo iko hapo kwa television. Unahitaji bahasha, chukua bahasha.
Thank you, Jesus.
Nataka ujicommit leo kwa Mungu kwa maombi. Tumshukuru tu pamoja. Oh, nangojea ukisimama itakuwa baraka ukipata. We are celebrating our Lord Jesus. Unahitaji bahasha, inua mikono tupewe. Labda umebeba sadaka yako ya shukrani. All right. Inua juu, inua juu sadaka yako. Kila mmoja wetu inua. Baba, ninakushukuru. Kubali sadaka ya shukrani. Kubali Mungu ukaipokee. Tunashukuru kwa ajili ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu. Pokea hii sadaka yetu, iwe uvumba na manukato kwako, na utubariki tunapoileta katika madhabahu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Leta tu sadaka hapa. Waimbaji, you can sing a number.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Oh, asante
Unastahili.
Unastahili Yesu.
Yekabushalabana ya na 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 ya na.
Hallelujah, hallelujah.
Mwambie Bwana asante. Naweka maisha yangu wakfu.
Oh, asante Yesu, asante Yesu.
I rededicate my life to you, Lord. I rededicate.
Asante Bwana.
I rededicate, Lord.
Asante kwa wema wako Yesu.
I rededicate my life to you, Jesus.
Asante kwa wema wako Bwana.
I rededicate my life to you, Lord.
Hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Omba, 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 mwambie Bwana, naweka maisha yangu wakfu.
Yeketele baba yandalaka yende.
Naweka wakfu kwako. Naweka wakfu. Maisha yangu ninaiweka wakfu. Oh, shala la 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 babose.
Angalia Yesu,
Yeah.
angalia Bwana, angalia Yesu, angalia Bwana,
Omba tu, omba tu, omba tu.
angalia Yesu, angalia Bwana,
Oh.
angalia Yesu,
Oh.
angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana,
Mwambie Bwana, ninakupa maisha yangu.
angalia Bwana,
Nakupa maisha yangu.
angalia Bwana, angalia familia yangu Yesu, angalia na ndoa yangu, angalia watoto wangu, angalia masomo yangu, angalia Yesu, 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 Yesu.
Ninakupa maisha yangu.
Yesu tunakuhitaji Bwana,
Kwa miguu yako, simama kwa miguu yako tu. Omba, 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 mwambie Bwana sasa mwaka unapomalizika, mwaka unapomalizika, mwambie Bwana, kubali uende na mimi mwaka huu mpya. Kubali uende na mimi mwaka mpya. Kubali Mungu, naomba uende na mimi mwaka mpya. Sasa omba, mwambie Bwana, kubali uende na mimi. Walk with me through this journey, O Lord. Walk with me through this journey, O Lord. Walk with me, Lord, through this journey. Walk with me, Lord, I pray, through this journey. Walk with me, Lord, I pray. Safari ya mwaka wa 2026, I pray, Holy Spirit, you are the helper of men. Oh, Spirit of the living God, naomba support yako tu. Naomba support yako tu, Mfalme. Kila mmoja wetu simama tumwambie Bwana, kule naenda na kutegemea. Kule ninaenda ninakutegemea. Oh, we honor you, Lord. Inueni mikono juu kila moja. Father, we thank you, we honor you. Thank you for the gift of salvation that you have given us through our Lord Jesus Christ. Asante Mungu tunaposherekea na kukumbuka kuzaliwa kwa mwanao Yesu Kristo. Naomba Mungu kuzaliwe roho mpya ya kukupenda zaidi. Uzaliwe roho mpya Mungu ya kukutumikia zaidi. Turudishie neema na upendo ule wa kwanza. Na kushukuru Mungu kwa kutupenda kiwango hii ya kumtoa mwanao Yesu Kristo akaja kwa ajili yetu. Ibada hii Mungu ikapate kibali kwako. Na hivi tunapokumbuka kuzaliwa huku kwa Yesu, naomba maisha mapya ndani yetu. Father, I thank you kwa wote walioshiriki ibada hii, na asante kwa kunena na sisi. Jina lako ninaliinua na jina lako ninalitukuza. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the name of the living God. You may be seated. Naomba uketi tu. Nasikia neema iko hapa mwingi sana. Uko hapa na haujaokoka. Usisherekee Yesu ambaye haujampokea. So uko hapa na haujaokoka, nataka uinue mikono yako juu niweze kuomba na wewe. You are here and you are not saved. Kuna baraka hujia mtu wakati ambapo amepata encounter na Yesu. And I want to give somebody an opportunity this Christmas kumpokea Yesu. Uko hapa, uliokoka, umerudi nyuma ama haujaokoka, inua tu mkono wako vizuri kama uko. We'll pray with you. Kunaye mtu wa aina hiyo? Okay. Basi kama hakuna, tumpatie Bwana Yesu makofi mazuri. Kile nitawaambia ni kwamba dhamini wokovu. Wale mmeokoka, dhamini wokovu na uelewe gharama Yesu alilipa ndio tupate wokovu huu. Tunza, tunza wokovu, utunze madhabahu yako. Hivi tunamaliza mwaka, as we celebrate, usisahau Maandiko yanasema watu walipolala. Matthew 13 is it 24 25. Watu walipolala, shetani akaja akapanda mbegu. Watu walipolala. So madhabahu yako isikose watchman, mlinzi. Madhabahu yako isikose watchman, na watchman ni wewe. So Mungu abariki, sina la ziada. Tungeenda mpaka asubuhi, lakini we need to come back mchana na tufanye hiyo ibada pamoja. Otherwise, Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki. Tuko na kwaya hapa, wakitaka kuendelea itakuwa sawa tu, but nataka nimalize ibada. Wewe ni mgeni mara ya kwanza kabisa kuja kwa kanisa hii, hebu nione mkono wako kama ni mgeni, kama yuko mgeni first time kuja kwa ibada leo. Unaye? Unaye mgeni? Oh, thank you. Tumpigie makofi mazuri pale. Karibu sana mgeni wetu, nakupenda na Mungu wa mbinguni akubariki. Narudia, tutakuwa na mega mega crossover kesha tarehe 31 saa 3 kamili usiku. Tumeanza mega mega, itakuwa kubwa kwa sababu Mungu atakuwa. Karibisha watu, waambie twende tukavuke mwaka kwa nyumba ya Bwana. 31st. Hizi siku zimesalia, chukua siku, tengeneza anga yako na maombi, prepare. Baada ya kuvuka mwaka nitawapatia program. Tunaanzanga mwaka na maombi, nitawaelezea vile ambavyo tutakavyofanya baada ya kuvuka mwaka. Jumapili inakuja ndio tutakuwa na Holy Communion, itakuwa Jumapili ya kufunga mwaka. Usikose. Kuna ibada mbili za muhimu, ya kufunga na ya kufungua. So hii Jumapili ya mwisho usikose. Kuja mapema saa 4, kuja na familia yako, tumalize mwaka kwa ibada pamoja. Otherwise, inamisha uso wako tu. I want to pray. Baba, nakushukuru, asante kwa sababu ya ibada hii na asante kwa sababu ya neema yako. Tumepokea Kristo amezaliwa, na tunakushukuru kwa kipawa hiki. Watu wako waliokuwa hapa wote na wakabidhi mikononi mwako. Tunapoondoka kwenda, Baba, na achilia ulinzi. I place every member and every one of us under the cover of the blood of Jesus Christ. Tulinde Mungu tunapoenda na tukirudi hapa masaa ya mchana. Bwana Yesu uwe pamoja nasi. Asante, najua umetenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen. Let us share the grace, and the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit with us now and forevermore. Amen. Wale mnaenda mbali, labda kule unaenda security yako is not guaranteed. Tulia tu mpaka masaa ya mchana.